Tarehe 6 mwezi Mei mwaka 2024. Na bila shaka msikilizaji, kila siku Jumatatu mida kama hii unapata kupokea kipindi si kingine ila ni kipindi cha Dini Haki. Moja kwa moja tumkaribishe shekhe wetu Sheikh Ismail Ofwale apate kutujuza leo kuna kaa vipi na leo anatufunza nini. Fadhali ya Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ali habib sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi wasikilizaji katika imani ya Kiislamu na wale ambao wana imani tofauti kinyume na Uislamu. Kwanza kabisa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neema ya kutujalia tuko hai na vile vile hatujabebwa na maji. Pili, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie mvua inayonyesha iwe ni mvua ya kuleta kheri kwa wanadamu, mimea pamoja na wanyama insha Allah. Naam, kabla sijasema lolote nimkaribishe shehe wangu hapa pia na yeye vile vile aweze kujitambulisha kisha tuingie katika somo inshallah. Karibu.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'di. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha na kumtakia rehema na amani mwalimu kiongozi wa umma, naye si mwingine bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu wengi wametamani kuiona siku ya leo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwajalia kuweza kuona kwa sababu ya njia moja ama katika njia nyingine. Kila alivyosema mwalimu wangu Sheikh Ismail Ofwale, sasa hivi kuna mafuriko ya mvua, wengi wamesombwa na maji, na sisi bado tuko nashukuru alhamdulillah, tukiwa katika studio hii ya idhaa kipekee 95.0 IQRAFM, tukiwa tumekuja kuanzisha mada hususan kwamba leo majini na Bwana Yesu au majini au mashetani na Ukristo wana mahusiano gani? Leo ndio mada ambayo kwamba tuko nayo, kwa sababu wengi wengi huwa wanasema kwamba Waislamu ndio wenye majini, unaingia katika dini ya majini. Sasa leo ndio mada ambayo kwamba tumeona leo angalau tuweke kwenye meza tuzungumzie. Watu wanaweza kuwa wanaelewa, lakini labda wanaelewa kimakosa, na hawa majini waliumbwa vipi? Ndio nafikiri topic tuko nayo juu ya meza. Kwako mwalimu wangu.
Naam, shukran sana, shukran, jazakallahu khair. Bila kupoteza muda, moja kwa moja tuingie katika somo inshallah. Na somo la leo au topic ya leo, vile nilivyokuwa nimeahidi last week, ni kuwa nilipokea salamu kwa sister moja anaitwa Sara. Alituma salamu zake nikapokea, na vile vile akaniintroduce kwa bwana mmoja aliyekuwa anapiga kifua sana akiona ni kama amefika, lakini bila kusahau mzungu anasema don't throw stones to others house when you are living in a glass room house. We'll go back home and found nowhere to enter. Kwa hivyo mada Nabii Isa ambaye wao wanamuita Yesu mwana wa Mariamu, wakati alikuwa duniani, je, kuna mahala popote alishirikiana na majini kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vile vile kabla ya Quran tukufu kushuka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Hiyo ndio mada ambayo tunayo. Ina maana kuwa atakayesikiliza mada hii usiwe na pupa ya kumweka Nabii Muhammad hapo sallallahu alaihi wasallam, usiwe na pupa ya kuweka Qur'ani hapo, maana hizi vitu viwili au hizi topiki mbili katika mada hii hazipo. Yaani tunataka tufahamu kuwa wakati Nabii Isa bin Maryam ametoka duniani, watu wameishi miaka 600, 600 years, ndio alitokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa we jiulize swali, kama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka duniani, kama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja duniani baada ya miaka 600 kuondoka kwake Yesu mwana wa Mariamu, hiyo gap iko pale katikati ni kubwa kabisa, haistahili hata dakika moja kuwaweka pamoja au kuwafananisha katika kazi waliyofanya sawasawa na Nabii Yahya alayhi salam na Isa bin Maryam. Hawa walikuwa katika rika moja au walikuwa katika kufuatana kwa umri, waliachana na miezi peke yake. Kwa hiyo mtu ambaye au nabii ambaye unaweza kumleta karibu na Yesu mwana wa Mariamu ni Yahya ambaye wanaita Yohana au John. Swali la kwanza katika mada hii tunazungumzia kuhusu wakati wa Yesu kama alishirikiana na majini. Swali la kwanza, asili ya majini ni nini? Asili ya majini kwa mujibu wa wanaojiita Wakristo au wafuasi wa Yesu. Hapa Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayupo, hapa Quran haipo, lakini tunapata mawasiliano au kushirikiana kwa majini na Yesu mwana wa Mariamu. Kwa hivyo swali la kwanza tunauliza, asilia ya majini ni nini? Kama unajua the profile of the jinn ama ukipenda devil ni nini? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, majini yaliumbwa na nani? Maana Wakristo wanasema majini si kiumbe, na majini ni kitu kibaya, na majini ni kitu ambacho hakitakikani kuwa katika system. Na wakaruka moja kwa moja miaka 600 wakamwacha Yesu, na hiyo gap ya 600 years wakakimbia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndio tunawarudisha leo wajue muda huu wa miaka 600 kabla Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaingia duniani, basi kulikuwa na ushirikiano mkubwa zaidi pamoja na hawa viumbe. Naam. Swali la pili tunauliza, je, majini hawa waliumbwa kutokana na nini? Kwa mfano, ukisema mwanadamu, asili ya mwanadamu ameumbwa kwa udongo. Je, majini hawa waliumbwa na nini? Na hawa majini waliumbwa na nani? Kwa hivyo ni maswali matatu. Swali ya kwanza, asili ya majini tuambiwe. Pili, majini waliumbwa na nani? Tatu, waliumbwa kutokana na nini? Hilo lieleweke vizuri. Kwa hivyo atakayepiga simu asiwe mwenye kuyumbayumba na kukwepa hoja kwenye meza. Jini ni nini? Unaposema jini, jini ni lugha ya Kiarabu ambayo Ukitranslate au ukileta tafsiri yake kwa Kiswahili ni mapepo, au mmoja anaitwa pepo na jina lingine linatumika pale ni nyoka. Halafu jina lingine linatumika Azazeli. Kwa hivyo kwa Kiswahili huyu jini anajulikana kama pepo au mapepo au nyoka au majoka au Azazeli. Ukija kwa lugha ya Kiingereza au Kimombo tunapata kuna ghost, kuna holy ghost, kuna bad ghost na kuna evil ghost ama evil spirit. Kisha utapata kuna lingine jina linafuata anaitwa devil, au kuna jina lingine anaitwa demons. Demons wengi, mmoja demon. Alafu ya mwisho tunapata vile vile anaitwa Lucifer. Lucifer. Haya ndio majina ambayo you can imagine umepewa kuyatumia katika kitabu chako cha Biblia. Kwa hiyo usipokuwa mwangalifu, if you are not very keen and careful, utamiss point ya kuelewa unazungumzia nini kwa wakati gani, na utakosa vile vile kuelewa ghost ni nini na Holy Ghost ni nini na evil ghost ni nini ama evil spirit ni nini, Lucifer ni nini, demon ni nini, devil ni nini, na haya majina yote ambayo yamekusanyika kwa kitu kimoja huenda yakakutatiza. Kwa hivyo tunafundishana kwanza, kabla tujaanza mada, tujue tunazungumzia nini hapa maalum. Tunazungumzia jini ambalo ni lugha ya Kiarabu. Tukija katika jina la mwisho tunapata kuna Ibilisi. Sasa Ibilisi ni nani? Ibilisi ndio hilo jina linakupatia kwa Kiswahili sheitani. Ibilisi aliyelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa Kiswahili shetani. Title ya hichi kiumbe, title yake ni Iblis kwa Kiarabu au kwa Kiswahili shetani. Maana ya haya majina mawili shetani au Iblis ni title. Utapata kwa mfano kuna mtu anaitwa John, lakini John huyu anafanya kazi ya kuiba, kwa hiyo title yake ni mwizi. Kisha utapata kuna mtu anaitwa Peter, kazi yake ni kufundisha, kwa hivyo title yake ni mwalimu, maana anafundisha. Na kuna mwingine anaitwa Mary. Mary kwa sababu ana watoto anapewa title ya kuitwa mama, ukipenda utamuita mama fulani au mama watoto. Kwa hiyo Iblis na Sheitani ni title ya hichi kiumbe, na tukirudi katika point tunazungumzia jini, ambaye jini huyu ndio Wakristo wanakosa kuunderstand origin yake, wanakosa kuelewa asilia yake, wanakosa kuelewa asilia na ni kwa nini yuko hapa duniani. Kwa hiyo tunaanza na andiko la kwanza katika kitabu cha Luka. Naomba mwalimu wangu, maana naona unajiandaa unashika Qur'an.
Naam.
Napenda kufundisha kutokana na kichwa. Mzungu anasema if you did not understand the context then you cannot be able to answer a question from the content ama the context. Kwa hiyo Qur'an itakuja baada ya miaka 600.
Leo twamzungumzia Yesu na Sheitani ambaye ndio jini. Wakati huo Yesu yuko duniani, Nabii Muhammad hayuko na Qur'ani haipo mpaka miaka 600.
Nabii Muhammad hajakuja bado.
Kwa hivyo anayejiandaa kupiga simu hilo anafaa kulifahamu tofauti ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Isa bin Maryam alayhi salam au Yesu mwana Mariamu, tofauti yao katikati ni miaka 600. Kwa hiyo andiko la kwanza tunafungua nalo mlango ni kitabu cha Luka 10:17.
10:17 kitabu chake ni cha Luka.
Naam.
Nilikuwa nishaandaa katika moja.
Luka 10:17.
10:17 inasema hivi mwalimu.
Naam.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha nyingi wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Ndio. Ndio.
Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Naam. Ndio. Naam.
Na tazama, nimewapa amri ya kuwakanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Ndio. Naam.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii.
Asante. Hilo andiko lina mambo matatu. Jambo la kwanza, tunatafuta jini katika maisha ya Yesu. Na tumepata katika andiko tumelisoma 10:17, tunaambiwa kwanza hawa majini kuna wale wanatii na wanaogopa kukosa au kumtendea mwenzake maovu na wanaamini kuna Mungu. Pili, tunaambiwa huyu jini wa kwanza ambaye ni original mwenyewe, Yesu anakonfirm kwa wanafunzi wake, alishuhudia kumuona akishuka
Mbinguni.
kutoka katika rehema ya Mwenyezi Mungu au mbinguni, akashuka katika ardhi. Kwa hiyo hapa, msikilizaji, unatakiwa kwanza kujipanga, maana baada ya kurusha mishale na mawe kwa nyumba ya wenyewe na yako ni glasi, anza kujiandaa mahali pa kuishi, kwa sababu hivi sasa nyumba yako ya glasi itamwagika yote chini na utakosa mahala pa kulala, na sisi tutakukaribisha msikitini, maana msikitini ndio nyumba ina amani na utulivu na inakaribisha kila mwanadamu.
Sababu utarudishwa
Naam, tumeshapata kumbe aliyekuwa anafikiria Yesu hatambui jini tayari ameanza kujua Yesu anatambua jini. Na kabla hatujatumia mate na wino upo, mwalimu, tuingie katika Luka 4 kuanzia penyewe.
kwanzia penyewe kwa mlango wa kanisa.
Naam. Naam. Lugha ya kanisa. Naam.
Na mwalimu, inaonekana ulikuwa mwimbaji kwaya wewe.
Na bila shaka.
Inasema mwalimu, na Yesu aliyekuwa amejaa na Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akajaribiwa na Ibilisi.
Ndio. Naam. Ndio. Aha. Naam. Ndio. Naam.
Na siku hizo alikuwa hakuli kitu, hata zilipotimia aliona njaa.
Ndio.
Ibilisi akamwambia Yesu, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe liwe mkate.
Naam.
Yesu akajibu akasema,
Ndio.
imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu.
Naam.
Akampandisha juu
Tosha tosha hapo. Yesu alimwambia mtu hataishi kwa mkate, maana shetani alitaka Yesu atumie nguvu zake na pawa zake za kufanya miujiza, abadilishe mawe yawe mkate.
hataishi kwa mkate.
Hiyo siyo hoja. Pointi yangu muhimu katika ile andiko, kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, tunataka kujua kuwa Huyu Ibilisi baada ya kufika kwa Yesu, ni kitendo gani alifanya ambacho kiko hai mpaka hivi sasa twazungumza? Kumbuka miaka 600 kabla Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaingia duniani, na Nabii Muhammad alipoingia tumeishi miaka 1445. Kwa hivyo it is almost 2000 years na marupurupu juu yake. Ni muda mrefu sana, lakini hesabu yetu tunapiga kwa muda wa miaka 600 aliyoishi Yesu na akaondoka, ndio Nabii Muhammad akaja baadaye. Kwa hivyo yuko mbali kabisa na hoja hizi ambazo tunazungumzia hapa. Point muhimu, kukutana mara ya kwanza Sheitani alikutana
Kabisa.
na Nabii Adam, ambayo kula twendi kwa sababu hii mada inaendelea na ni mada ambayo ina utaratibu wa YouTube. Kwa hivyo hatuwezi kuchanganya ili tuharibu ile copyright yetu. Aliyekuwa wa kwanza kukutana na Ibilisi alikuwa Nabii Adam, alafu kija akaja Nabii Ayub, ndio sasa tunakuja kwa Nabii Isa au Nabii Yesu Kristo mwana wa Mariamu. Point muhimu hapa iliyo hai mwalimu, Shetani na mwanadamu aliyetangulia kumuita Yesu mwana wa Mungu naye
Alikuwa shetani kwa mujibu wa Biblia,
alikuwa Shetani. Huyu Shetani, watu wanasikia tu jina Shetani, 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 Ibilisi, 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 Lucifer, Lucifer, demon, devil, ghost, Holy Ghost, lakini hawajajua asilia yake ni ipi. Kwa hivyo pointi muhimu hapa ni kuwa huyu jini baada ya kukutana au alipokutana na Yesu mwana wa Mariamu mara ya kwanza, jini huyu amemuita Yesu mwana wa Mungu. Je, duniani anayemuita Yesu mwana wa Mungu kati ya Waislamu na Wakristo nani?
wa Kristo.
Kwa hiyo Wakristo wanamuita Yesu mwana wa Mungu kwa sababu wamefuata yule kiongozi au yule mwanzilishi aliyemuita Yesu mwana wa Mungu, naye si mwingine ila ni huyu tunayemzungumzia Azazeli mwenyewe au Lucifer mwenyewe. Ukipenda utamwita jina lolote katika hayo, maana hayo yote ni yake. Kwa hiyo point muhimu ambayo tumeipata katika hizi mistari mitatu kubwa ambayo hauwezi kupinga wala haipingiki, Shetani ambayo ni jini mkuu kamuita Yesu mwana wa Mungu. Na duniani, nenda magharibi, nenda mashariki, kaskazini na kusini, utapata anayeitwa Mkristo analitambua hili kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Na kama ni hivyo, basi ina maana kuwa uhusiano wa Yesu ulikuwa wa hali ya juu baada ya Yesu kuitwa mwana wa Mungu na Ibilisi, huyu Sheitani, kisha Wakristo wakafuata mkondo huo huo. Pointi ya kwanza. Sasa mwalimu, tunakuja pointi ya pili, maana hapa tunafundisha na tunakwenda taratibu na tunahitaji wanaosikiliza waweze kupata uhondo huu wa sawasawa. Uhusiano wa majini na Yesu pamoja na Wakristo. Tunaingia katika mstari wa 5 katika huyo huyo Luka mlango wa 4. Mlango ni wa 4, mstari wake ni wa 5. Soma tu huo peke yake kisha usimame.
Mstari wa 5 inasema mwalimu, kitabu chake ni cha Luka 4 mstari wa 5.
Ndio? Naam.
Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu,
Ndio.
Za ulimwengu kwa dakika moja.
Sante, hiyo imetosha. Yaani Mkristo ambaye anasoma Biblia kwa haraka, maana mnadanganywa, lazima uwe na Roho Mtakatifu ndio uelewe Biblia. Na haya yote ni matatizo ambayo yanatokana na viongozi. Ili msilifahamu lolote katika Biblia hii, huenda mkakimbia mkaja mkawa Waislamu. Andiko lina state very clear kuwa huyu jini alimpandisha Yesu mwana wa Mariamu. Jesus Christ was raised up, na alipombeba alimweka kwenye mlima juu. Andiko linasema alitumia dakika moja peke yake kumbeba huyu Yesu. Unatakiwa kuanza kujiuliza na kupiga picha. Huo mlima tunaambiwa ulikuwa mrefu sana. Je, kubebwa kwa Yesu mpaka kufikishwa pale juu ya mlima kulitumika dakika moja, kama vile mwewe anavyochukua kifaranga akakimbia kwenye mti na akakifanya kitoweo chake. Swali ambalo tuko nalo hapa ni kuwa kama Yesu alichukuliwa akabebwa akapandishwa juu ya mlima kwa dakika moja, je, kati ya Yesu na Sheitani ni nani ana nguvu zaidi ya mwenzake?
Hapo unapata shetani alikuwa amemzidi Yesu, kwa sababu kama mtu anaweza kubeba, sina maana kwamba ana nguvu kukuliko.
Na muda ule alitumia?
Hiyo dakika yenye anatumia sasa, sijajua speed alikuwa anatumia ni speed kiasi gani, kama speed ya umeme. Kisha mimi nilikuwa naomba hapo kidogo katika swali la kujiuliza, huyu shetani alipombeba Yesu alitumia kifaa gani kumbeba?
Naam. Naam. Ndio tuko hapo, manake hatutoki hapo mpaka kieleweke.
Kama ni gari, tuktuk ama ni mkokoteni? Asante,
Na mimi nafundishaga taratibu.
asante.
Kwanza tunaangalia calculation ya time frame aliyotumia huyu shetani kumbeba Yesu. Hiyo time peke yake inakuonesha huyu shetani lazima awe very powerful, very powerful.
Powerful sana.
Sio gazeti tunasoma,
Biblia hii
ni Biblia tunasoma, wala si Qur'ani haikuwepo wakati huo, wala Nabii Muhammad hayupo. Haya ni maneno yalifanyika miaka 600 kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajafanya aje.
hajaja mpaka hapo, tuko pamoja.
Tunaelewana vizuri? Sasa ndio tunakuja kuangalia pamoja na kutambua how powerful the devil was to Jesus, vile alivyokuwa na nguvu zaidi. Tukirudi mstari wa kwanza tunaambiwa huyu Yesu alifunga siku 40 mchana na usiku. Ina maana Mungu alimuandaa asianguke mtihani. Ndio unapata alipoambiwa ana njaa abadilishe mawe yawe mkate, aliweza kupita mtihani ule kwa sababu Mungu alikuwa amemuandaa. Baada ya kufunga, Mwenyezi Mungu anasema la'allakum tattaqun.
Takuna
Sawa sawa. Tukija kuangalia alivyobebwa Yesu sasa, labda tutazungumza, lakini hatukuwepo tukaona au tukashuhudia. Huenda alimbeba kwa kidole, huenda alimtia kwenye kucha yake akambeba, au akambeba kwenye kichwa, au akambeba kwenye mgongo, au akampakata kama vile mama anavyopakata mtoto.
mtoto
Haya yote ni masuala tunajaribu kutafuta, maana tunataka msikilizaji aweze kupata point. Na mwalimu, umetaja mkokoteni na gari sijui na nini, hizo vitu umetaja hazikuwepo wakati huo, hazikuwepo.
wakati huu
Kwa hivyo tunataka kumpatia msikilizaji picha itakayomsaidia kuelewa Ibilisi alivyokuwa na nguvu ya kumbeba Bwana Yesu. Kwa hivyo ukiangalia Ibilisi unaweza kumpatia mfano wa namna mama anavyobeba mtoto kwa mgongo au kwenye kifua, au akampakata, au baba anavyobeba mtoto wakiwa anatembea, saa zingine anamweka kwenye mabega, au shetani aliamua kumvuruta, akamshika tu mkono akamvuruta chini, lakini angeumia, tungeambiwa. Haya yote maandiko hayajasema. Kwa hiyo pointi muhimu tunayo hapa ni kuwa shetani alimbeba Yesu hadi kwenye mlima. Je, kama Yesu angekuwa na uwezo wa kukataa kubebwa, unafikiri shetani angembeba?
Hangeweza kumbeba.
Lakini kwa sababu alikuwa dhaifu mbele ya shetani, ilibidi shetani afanyeje?
Hawezi kupita.
Ambebe. Hili ni andiko tumelipata katika kitabu cha Biblia, na tutakwenda taratibu, maana tunafundisha ili tupate point muhimu. Najua mwalimu anashangaa kwa nini imetumia Luka, kule kwa Mathayo tutaenda baadaye. Hii program inaenda na utaratibu wake kwa sababu ya recording YouTube system. Tunakuja mstari wa 10, 4:10.
4:10 kitabu chake ni cha Luka kinaendelea kusema mwalimu.
Ndio.
Kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake.
Ndio. 4:10.
4:10 Luka. Inasema mwalimu.
Anzia 9.
9 inasema akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Wafanyeje? Asante. Kwanza hapa katika mstari wa 5 alipompandisha kuna masharti vile vile alimwekea, na hakumuita Yesu katika mazungumzo baina ya muda waliokuwa nao huyu Ibilisi au huyu shetani na Yesu. Hakuna dakika hata moja alimuita Yesu. Jina lake alikuwa anamuita nani mwalimu?
Mwana wa Mungu,
Na Wakristo anamuita Yesu nani?
mwana wa Mungu.
Unaona mambo haya?
Sasa watu ni kama mabeshte hao.
Sasa itakuwaje wewe utokee ghafla nowhere uanze kusema haumtambui huyu jini, wakati imani yako first foundation ni kutambua Yesu ni mwana wa Mungu? Na Ibilisi huyu jini anatambua Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Sasa hapo
Ngoma draw. Sasa wote jamani, mabeshte ni marafiki, ni mandugu.
umeona eh? Tuko pamoja. Sasa hapa tumefika katika kinara, tunaambiwa huyu shetani hakumwacha Yesu, yaani alikuwa amepanga mission, yaani hakumwachia nafasi hata kidogo. Yesu alikuwa bado hajapumua, alimuhamisha kutoka katika kile kilima ambacho tumeambiwa ni mlima mrefu mno, akabadilisha, akampandisha kwenye kinara. Yaani tunaambiwa mnara wa nyumba, hatujui ilikuwa ni nyumba gani, lakini tunaambiwa katika hiyo nyumba kulikuwa na mnara. Sasa katika hicho kinara cha hiyo nyumba ndio Yesu alifanyaje? Aliwekwa pale juu. Tuko pamoja mwalimu?
Mwalimu nakusikiliza. Nimetega masikio kabisa. Nakwambia nilipokuwa nikiwa na wewe, nilikuwa niko class tena kweli kweli.
Naam. Yaani hapa unatakiwa uwe unajiuliza maswali. Yesu ambaye namuimba kila siku mchana na usiku, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Nasimama salama, ye mwamba ni salama.
Sasa ukiimba haya unatakiwa kujua, je, huyu Yesu wakati alikuwa anahangaishwa na Ibilisi alikuwa anamtegemea nani?
Alikuwa anamtegemea Mungu.
Alimtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sana.
Kama hakumtegemea Mwenyezi Mungu na kuomba dua nyingi, basi huyu Ibilisi huenda kule kwenye mlima au kule kwenye kinara angeamua kumtupa chini,
Angeweza kumrusha.
angeamua kumrusha chini, kungekuwaje?
Yesu angevunjika vunjika ama hata angefariki.
Na sasa wao wangekuwa wakimuomba nani? Mwana wa Mungu.
Basi ingelikuwa ripoti. Alafu tena kuna wimbo mwingine wanasema ati shetani anainama, anainuka, anaona Yesu anatoroka.
Ndio.
Sasa shetani atakimbiaje Yesu wakati
Naam. Sasa yani huo ni mtihani mkubwa. Ati Yesu, ati shetani anainama,
Anainuka. Akimwona Yesu anatoka mbio.
Kisha nainuka. Hizo ni vitimbi. Vitimbi zile ambazo tunaoneshwa kwa television. Yaani ili wewe ucheke, ufurahishe moyo wako, upunguze stress. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa hata dakika moja Yesu hangeweza kuinua kidole chake akiwa na Ibilisi. Alivyomhangaisha akambadilisha sasa, akamtoa kwenye mlima, akambadilisha akampeleka kwenye mnara wa nyumba. Na pale pale sasa ndio Yesu alimsikiliza shetani alipotoa hoja zake. Alimwambia nini? Naomba urudie mstari wa 10.
Tuseme turudie kwanza mstari wa 9.
Naam.
Inasema hivi, Shetani
Ndio.
akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Naam. Ndio.
Akamwambia, ukiwa wewe ndiyo mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mkononi mwao watakuchukua usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Ndio. Naam. Ndio. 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 Unaona mambo hayo?
Sasa pale ndiye Yesu anajibu, anasema, Yesu anajibu shetani anamwambia, akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Ndio. Anasemaje? Naam. Ndio.
Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake.
Asante sana. Tunatakiwa tufahamu mlima aliyepandishwa Yesu na Shetani ulikuwa sehemu tofauti. Na hapa tunaambiwa katika kinara alichowekwa Bwana Yesu ilikuwa ni sehemu tofauti. Kwa hivyo ni point A, B and C. Point A ni kutolewa kwenye ardhi mpaka kwenye mlima, na point B ni kutoka kwenye mlima hadi kwenye mnara. Alafu point C ni kutoka kwenye mnara kurudi kwenye ardhi. Sasa hapa ndio kuna ngoma. Alikuwa akibebwa vipi huyu Yesu wakati anazungushwa katika hizi sehemu zote? Ili msikilizaji aweze kufahamu, point hapa ilikuwa ya pili ni kuwa Yesu ajitupe chini ili huyo Mungu anayemtegemea atume malaika waje wafanyeje?
Amwagizie malaika wamuokoe.
Lakini Yesu alijua huu ni unafiki na haya ni majaribio, nikijirusha chini mimi nitakufa. Akamwambia, haya unayoniambia siwezi kuyafanya, manake Mungu si wa kujaribiwa. Sasa huyu Ibilisi ilibidi ajue au atambue kuwa tayari shetani ameshinda hoja zake zote, akaamua kumwondokea. Lakini pointi ambayo tunayo, tunarudi pale katika mstari wa 5. Turudi katika mstari wa 5, kuna pointi nyingine fiche pale, ile Wakristo hawaitambui katika maisha yao. Naam.
Mstari wa 5 inasema, kitabu chake ni cha Luka, akampandisha juu
Ndio? Naam. Endelea, endelea.
inasema akampandisha juu akamwonyesha milki zote za ulimwengu
Naam. Naam.
kwa dakika moja tu,
Kwa dakika moja akawa amemuonesha miliki zote.
zote za ulimwengu.
Ndio?
Ibilisi akamwambia, jitupe wewe akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami hukupa yoyote kama nipendavyo.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Basi wewe nisujudie mbele yangu, yote yatakuwa yako.
Aha. Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Naam. Mwabudu. Asante. Pointi kubwa hapa ni kuwa shetani alimwambia Yesu yeye ndio anamiliki dunia yote, iko kwa mkono wake, na vyote unavyoviona viko chini yangu. Kwa hivyo mimi nakukabidhi leo uwe ndio utamiliki kwa sharti moja tu, ufanyeje?
Unisujudie mimi, uniabudu mimi. Lakini sikiliza, Yesu alikataa, akamwambia imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Na kuna wengine nao ambao wanapotea njia vile vile na wakadai Yesu ndio Mungu. Hizo ni pointi tutakuja kufundisha kule mbele tunakoenda, lakini hapa twajaribu kuangalia mawasiliano ya Yesu na huyu jini. Kwa hivyo jini alitaka Yesu amwabudu, lakini Yesu alikataa, akasimama katika msimamo wa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ndio akafaulu mtihani wake. Sasa hapa mwalimu, pointi ya mwisho yuko pale kwenye kinara. Ibilisi alimtizama baada ya Yesu kukataa hoja zake zote, aliamua kumrudisha Yesu chini pale pale alivyokuwa amemtoa kwenye ardhi, akamrudisha kwenye ardhi, kisha Ibilisi akaenda zake. Swali linakuja, je, kama angemwacha huko juu, nani angemuokoa? Angefia huko? Maana hangeweza kuruka chini na hangeweza kushuka. Lakini huyu Ibilisi ana uwezo wa kupaa na kuteremka na kwenda mahala popote namna alivyojaliwa na muumba wake. Umeona mambo haya? So baada ya Ibilisi kumrudisha Yesu chini katika ardhi, unajua Yesu alifurahi sana. Na ukitaka kujua Yesu alifurahi, ni nini kilifanya Yesu afurahi? Ni kule kurudishwa chini, na Yesu aliamua kutoa zawadi 6:70 kitabu cha Yohana.
Yesu anasema
Naona muda umeenda sana.
sikuwaja kwa nyinyi thenashara.
Subiri kwanza, tumwachie Shuaib dakika zake inshallah.
Asante.
Akimaliza muhtasari atatupa, tumalizie maandiko imebaki, kisha tutafungua mlango wa maswali inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana kwa hilo Sheikh Ismail Ofwale. Msikilizaji, utapokea mukhtasari wa habari kwa lugha ya Kimombo ikitimu saa 6 kamili, alafu turejee katika awamu ya pili na mwisho ya kipindi cha Dini Haki. Usiende mbali.